Mkuu wa polisi nchini Chile, Jenerali Jaime Soto amefutwa kazi kufuatia taarifa ya mauaji ya kijana mmoja kutoka jamii ya Mapuche yaliyofanywa na maafisa kutoka kitengo maalum cha polisi. Jenerali James amefutwa kazi na Rais Sebastian Pinera siku moja baada ya video kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha maafisa wa polisi wakimpiga risasi shingoni kijana Camila Catrillanca mwenye umri wa miaka 24. Video hiyo imekwenda kinyume na taarifa rasmi iliyotolewa na maafisa wa polisi kwamba kijana huyo aliuawa kufuatia makabiliano na polisi waliokuwa wanamsaka kwa shutuma za ujambazi na wizi wa magari matatu. Lakini video inaonyesha kijana huyo akipigwa risasi bila kuwepo majibizano yoyote. Makundi yanayotaka kujitawala kwa eneo la Catalan yamefunga barabara katika maandamano ya kupinga kikao cha baraza la mawaziri kilichopangwa kufanyika Barcelona kikiongozwa na waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez. Kwa kawaida kikao cha baraza la mawaziri ambacho hufanyika kila wiki huandaliwa Madrid, lakini serikali ya kisosialisti yake Sanchez ambayo imekuwa madarakani kwa muda wa miezi 6 imeamua kuandaa kikao hicho katika mji wa Catalan ikiwa ni sehemu ya juhudi za kupunguza hali ya wasiwasi katika mji wa Catalonia ambao mwaka jana ulishindwa katika juhudi zake za kutaka kujitawala kutoka kwa Spain. Jumla ya maafisa wa polisi 600 wameshika doria ya kuzuia machafuko wakati wa kikao cha mawaziri. Beijing imeituhumu Washington kwa kutengeneza uongo ili ionekane kuwa ukweli baada ya wizara ya sheria ya Marekani kuwapata na makosa ya udukuzi wa mitandao maafisa wawili wa China wanaofanya kazi katika idara ya usalama ya China wakidaiwa kulenga kampuni na mashirika katika nchi mbalimbali. Katika taarifa ya maandishi, wizara ya mambo ya nje ya China inataka Marekani kufutilia mbali mashtaka dhidi ya washukiwa ili kuzuia mgogoro wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Beijing inaishutumu Washington ikisema inalenga kujiondolea lawama za kudukua mitandao ya nchi nyingine na kuziwekea lawama hizo nchi nyingine. Siku moja baada ya kutangaza kuondoa wanajeshi wa Marekani Syria, Rais Donald Trump ameamua kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan, huku utawala wa Afghanistan ukieleza hofu kwamba hatua hiyo huenda ikasababisha kudorora kwa usalama nchini humo. Ripoti zinasema kwamba Trump ataondoa wanajeshi 7,000 katika nchi hiyo ambayo imekumbwa na vita miaka 17. Hatua hiyo ya kushutukiza imesababisha mafadhaiko kati ya wanadiplomasia na maafisa mjini Kabul wanaohusika na harakati za kutafuta amani nchini Afghanistan ambayo inakabiliwa na mashambulizi kutoka kwa wapiganaji wa Taliban. Na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Staffan de Mistura amekiri kwamba kamati iliyopewa jukumu la kuandika katiba mpya nchini Syria ambayo imekumbwa na vita vya muda mrefu haitaweza kumaliza shughuli yake mwishoni mwa mwaka huu jinsi ilivyopangwa. De Mistura ameambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba anajuta sana kwamba kamati iliyoundwa kuandika katiba mpya haijamaliza kazi yake, akiongezea kwamba sababu kubwa ya kutofanya hivyo inatokana na serikali ya Syria kukosa kuwasilisha maafisa wake mjini Damascus.